Bwana Yesu asifiwe. Si tunaenda sawa sawa? Somo linasema namna ya kushughulikia matatizo sugu. Maana yake kama ni kushughulikia matatizo sugu, inamaanisha kwamba tunapoangalia mifano ya wenzetu waliokuwa na matatizo sugu, tunataka kuona hawa wenzetu ni kwa namna gani waliweza kutatua hayo matatizo waliokuwa nayo. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda sawa sawa. Hebu tuanze na ile Injili ya Marko sura ya 5. Hizi habari yawezekana umezisoma mara nyingi, lakini nataka tuzisome tena. Marko ile sura ya 5, ziko habari mbili zimekaa zote kwenye hii sura moja. Iko mifano miwili kwenye hii sura ya 5 kwenye Injili ya Marko ambayo natamani tuiangalie. Nikianza na ile sura ya 5 mstari wa kwanza, anasema wakafika ng'ambo ya bahari mpaka nchi ya Wagerasi, na alipokwisha kushuka chomboni, mara alikutana na mtu ambaye ametoka makaburini, mwenye pepo mchafu. Makao yake yalikuwa pale makaburini, wala hakuna mtu yeyote aliyeweza kumfunga tena, hata kwa minyororo, kwa sababu alikuwa amefungwa mara nyingi kwa pingu na minyororo. Akaikata ile minyororo na kuzivunjavunja zile pingu, wala hakuna mtu aliyekuwa na nguvu za kumshinda. Na siku zote usiku na mchana alikuwa makaburini na milimani, akipiga kelele na kujikatakata kwa mawe. Na alipomwona Yesu kwa mbali, alipiga mbio, akamsujudia, akapiga kelele kwa sauti kuu, akasema, nina nini nawe Yesu, mwana wa Mungu aliye juu? Na kuapisha kwa Mungu usinitese. Ukisoma hii story hapo mbele, Yesu anakemea yale mapepo yanaingia kwenye nguruwe na nguruwe wale wanaenda kuteketea baharini. Nilichokuwa nataka uone habari za huyu mtu. Huyu mtu alikuwa na mapepo. Amekaa siku nyingi na mapepo. Mashetani yalikuwa ndani yake. Yamemtumikisha kwa namna nyingi. Watu walihangaika kumsaidia kwa namna nyingi, walishindwa. Walijaribu kumkamata, walishindwa. Walimfunga na minyororo, alikata. Alikuwa ni mtu ambaye hawezi, hakamatiki. Watu walijaribu mbinu zote, lakini walishindwa. Sijui unanielewa? Amina. Watu walihangaika kwa namna yoyote waweze kumsaidia, lakini hawakuweza. Hata leo hii kuna watu wengine ambao wana mapepo ndani yao, wameshikiliwa na shetani. Adui shetani ameshikilia vitu kwenye maisha yao. Wamejaribu kuhangaika kwa namna nyingi. Wakati mwingine wengine wamekwenda mpaka kwa waganga wa kienyeji. Wamehangaika kutafuta kwa mbinu nyingi msaada, wameshindwa. Shetani amewang'ang'ania, shetani amewashikilia. Wametoa sadaka na sadaka kwa waganga, wamehangaika kwa namna nyingi, lakini hawajapata utatuzi wa matatizo yao. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie mfano mwingine kwenye hiyo sura ya 5, tuanze ule mstari wa 25. Hizi ni habari ambazo yawezekana pia umezisikia mara nyingi sana. Mstari wa 25 mpaka ule wa 34. Bwana asifiwe. Huyu Mwagerasi msaada wake ulipatikana baada ya yeye kuwa amekutana na Yesu. Kwa hiyo kuna watu wengine matatizo yao ili yaondoke wanahitaji kukutana na Yesu. Inatakiwa ukutane na Yesu ili tatizo lako liweze kuondoka. Huyu Mwagerasi hakuna namna Angeweza kupata uponyaji, angeweza kupata msaada kama asingekutana na Yesu. Kwa sababu watu walihangaika kwa namna nyingi, hawakupata majibu mpaka alipokutana na Yesu ndo akapata majibu. Kwa hiyo kuna wakati fulani hata wewe inatakiwa ukutane na Yesu ndo upate majibu. Kuna mambo fulani hayataki kuondoka kwenye maisha yako, ni mpaka utakapokuwa umekutana na Yesu. Haleluya. Bwana asifiwe. Sasa mstari wa 25 anazungumza habari za yule mwanamke aliyekuwa ametokwa na damu miaka 12. Unajua hizi habari huwa tukizisoma sisi akina baba, pengine wakati mwingine uzito tunaweza tusiuone. Wamama wanaelewa. Huyu mwanamke alikuwa ametokwa na damu muda wa miaka 12. Maana yake hili tatizo lilikuwa sugu kwenye maisha yake. Maandiko anasema alikuwa amehangaika kwa namna nyingi, ametumia mali zake, amehangaika huko na huko akitafuta msaada, akashindwa kupata msaada. Na mwanamke mmoja mwenye kutoka damu muda wa miaka 12 na kuteswa mengi kwa mikono ya matabibu wengi, amegharimiwa vitu vyote alivyo navyo, asimfae hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya, ugonjwa wake ulizidi kuwa mbaya, shida yake ilizidi kumwandama, tatizo lake lilizidi kuwa mkubwa kwake, ule msiba uliendelea kumtesa yule mwanamke. Bwana Yesu asifiwe. Lakini maandiko yanasema aliposikia habari za Yesu akakusudia moyoni mwake akasema, nikienda kugusa pindo la vazi la Yesu, basi msiba wangu utakuwa umeondoka. Ikawa hivyo. Yule mwanamke akaenda kwenye mkutano. Watu walikuwa wengi. Nisikize nikwambie, kwenye ule mkutano watu walikuwa wengi, kwa sababu Yesu alikuwa anatembea, alikuwa anaenda mahali, na maandiko nasema alienda kwa nyuma, kwa sababu kwenye taratibu na kanuni za Israeli, mtu aliyekuwa mwanamke wakati akiwa anatokwa na damu, maana yake alikuwa anatengwa, hatakiwi kuchangamana na watu wengine. Tafsiri yake yawezekana alikuwa amejifunika, ameenda kwa siri, kwa sababu haitakiwi aweze kuonekana. Akaenda akagusa pindo la vazi la Yesu. Alipogusa tu akapokea uponyaji. Lakini napenda maneno ya Yesu, ule mstari wa 34, akamwambia, binti, imani yako imekuponya, enenda zako kwa amani, uwe mzima, usiwe na msiba wako tena. Huyu mama baada ya kugusa pindo la vazi la Yesu alipokea uponyaji. Na baada ya Yesu kuanza kutafuta ni nani aliyefanya hicho kitendo, yule mama akaeleza yote yaliyomo moyoni mwake. Yesu akamwambia, binti yangu, imani yako imekuponya. Bwana asifiwe. Tazungumza vizuri huko mbeleni, tuendelee. Mfano mwingine ni Hana. Hana, kitabu kile cha kwanza cha Samuel, Samuel wa kwanza. Taanza na ule mstari wa kwanza. Nitasoma habari chache tu. Samuel wa kwanza, kitabu cha kwanza cha Samuel, taanza na ule mstari wa kwanza. Maneno ya Mungu yanasema, palikuwa na mtu mmoja wa Rama Msufi, jina lake akiitwa Elikana, mwana wa Yerohamu, mwana wa Elihu, mwana wa Tohu, mwana wa Safu, Mwefraimu. Naye alikuwa na wake wawili, jina lake mmoja akiitwa Hana na jina lake wa pili akiitwa Penina. Naye huyo Penina alikuwa na watoto, lakini Hana hakuwa na watoto. Na mtu huyo alikuwa akikwea kutoka mjini kwake mwaka kwa mwaka ili kuabudu na kumtolea Bwana wa majeshi dhabihu katika Shilo. Na wale wana wawili wa Eli, Hofni na Finehasi, Makuhani wa Bwana walikuwako huko. Hata siku ile, mstari wa 4, hata siku ile ilipofika, Elikana alitoa dhabihu kumpa mkewe Penina sehemu, akawapa watoto wake wote waume kwa wake sehemu zao. Lakini Hana humpa sehemu mara mbili, maana alimpenda Hana, ingawa Bwana alikuwa amemfunga tumbo. Ila mwenzake humchokoza sana hata kumsikitisha, kwa sababu Bwana alikuwa amemfunga tumbo. Tena mumewe akafanya hivyo mwaka kwa mwaka, hapo yule mwanamke alipokwea kwenda nyumbani kwa Bwana, ndivyo yule alivyomchokoza. Basi kwa hiyo yeye akalia asile chakula. Sasa wewe ambaye unaandika unaweza ukaandika tu sura nzima hii ukaenda kusoma hii story uielewe vizuri. Lakini nachotaka uelewe hapa ni nini? Nataka uelewe hiki. Hana alikuwa na tatizo. Maandiko yanasema kwa sababu Bwana alikuwa amemfunga tumbo. Hili neno linalosema Bwana alikuwa amemfunga tumbo, sio kwamba Mungu ndio ambaye alimpa ule utasa, lakini kulikuwa na sababu na kusudi la Mungu lililofanya Mungu akanyamaza, shetani akachukua nafasi ya kuzuia tumbo la Penina, kwa sababu alikuwa anajua kati ya wazao watakaozaliwa kwenye tumbo la Penina mmojawapo ni mtu mkubwa anaitwa Samueli. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana hiyo shetani alikuwa anajua Hana akizaa mtoto atazaa mtoto ambaye atakuwa ni mpakwa mafuta wa Bwana, anaitwa Samueli. Shetani akaja akaharibu uzao, akaharibu tumbo la Hana. Sikiliza nikwambie, sio kwamba ndio Mungu alishikilia. Hii lugha ya kusema kwa kuwa Bwana alikuwa amemfunga tumbo ni lugha ya picha ya kumnyima utukufu shetani. Ndio maana Ayubu alizungumza hivi baada ya kuwa vitu vyake vimeisha, akasema Bwana alitoa na Bwana amefanya nini? Ametoa. Kwani ukweli vitu vya Ayubu viliunguliwa na Mungu, viliunguzwa na Mungu, si ni shetani? Halo, Bwana asifiwe. Kwa hiyo hapa kulikuwa na vita, shetani alikuwa anapiga vita, alikuwa anazuia kile ambacho kimo ndani kwenye tumbo la Hana. Hana amekaa muda mrefu bila kupata mtoto, pamoja na kwamba mume wake alikuwa anampenda, pamoja na kwamba alikuwa anampa sadaka, lakini shetani alikuwa amepiga tumbo la Hana. Na bahati mbaya akawa na mke mwenza. Mke mwenza anaitwa Penina. Maandiko yanasema alikuwa anamchokoza sana. Wale wamama ambao wameshawahi kukaa kwenye ndoa watakuwa wanaelewa hii. Wewe uolewe, mimi sijui uwe ni nyumba ndogo uwe ni nyumba kubwa, lakini umeolewa, uko na mke mwenza, mke mwenza anazaa, wewe hauzai. Hayo maneno yatakayokuwepo. Alafu bahati mbaya sio kwa mke mwenza, tunaamini mpaka na mawifi nao wataingia, mpaka na wakwe wataingia. Kwa hiyo Hana alikuwa na mzigo, alikuwa na masikitiko, lilikuwa ni tatizo kubwa kwake. Kukosa mtoto lilikuwa ni tatizo sugu kwenye maisha yake, lilimtesa kwa muda mrefu. Alilia, aliugua, aliumia. Haleluya. Lakini ukisoma kuanzia mstari wa 12, mwanamke huyu alikuwa ni mwanamke wa maombi. Hana siku moja alienda kanisani kuomba, akakutana na kuhani Eli. Akamwambia, we mwanamke, utalewa mpaka lini? Akamwambia, mimi sijalewa, ni mwanamke ambaye nina uchungu rohoni, nina maumivu moyoni, kwa hiyo nimeumimina moyo wangu kwa Bwana. Mimi sijanywa pombe wala nini, lakini ninazungumza na Mungu wangu. Eli akamwambia, iwe kwako kama uombavyo. Yule mama baadaye akapata mtoto. Alipozaa mtoto, mtoto akaitwa Samueli. Ndiye nabii, ndiye aliyewapaka mafuta kina Sauli wawe wafalme, ndiye aliyempaka mafuta Daudi kuwa mfalme. Haleluya, haleluya. Ndiye ambaye alisimama kama mwamuzi kwenye taifa la Israeli na kama nabii kwa muda mrefu.
Kwa nini? Kwa sababu shetani alijua kile kilichomo tumboni mwa mzee Elikana kitakwenda kutoa mtu mmoja anaitwa Samuel. Shetani alijua kwenye viuno vya Elikana vitasababisha tumbo la Hana libebe mtoto anaitwa Samueli, na Samueli atakuwa mkuu. Akapiga tumbo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wengine ambao wameletewa matatizo kwenye maisha yao kwa sababu shetani anajua hilo tatizo lisipokuwepo kwenye maisha yako utasogea mahali, utakuwa mtu mkubwa. Anaachilia tatizo kwenye maisha yako kwa sababu anajua hilo tatizo likiondoka kwenye maisha yako utapiga hatua. Anakuletea matatizo kwenye familia kwa sababu anajua hilo tatizo likiondoka utakuwa tajiri. Kwa hiyo analeta matatizo, analeta ugomvi kwenye familia kwa sababu anajua mkiwa na amani mtaweka mipango mikubwa. Anajua ni watu ambao mna akili, anajua ni watu ambao mna elimu, anajua ni watu ambao mna uwezo. Mkikaa kwa utulivu na kwa umoja mtatengeneza vitu vikubwa. Anaachilia matatizo ya ugomvi kwenye familia, anaachilia matatizo ya ugomvi kwenye ndoa, anaachilia matatizo ya ugomvi. Hataki muelewane, hataki mpatane. Kwa nini? Kwa sababu anajua mkipatana mtatengeneza vitu vikubwa kwenye maisha yenu. Kwa hiyo ugomvi kwenye familia yenu limekuwa tatizo sugu. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu hiyo kuna wengine wameenda mbali sana, wameyafanya matatizo yao kuwa sehemu ya maisha yao. Yule mwanamke Mshunami, wakati watumishi wa Mungu wanapita pale, alisemaje? Akamwambia mume wake, ninawaona hawa ni watumishi wa Mungu, sasa tuwajengee chumba kidogo hapa, tuwawekee na kitanda, tuwawekee na meza, wawe wakija tu wanafikia hapa, wawe wakija tu wanafikia hapa. Mume wake akakubali, wakafanya vile. Ngoja nikusomee kidogo hii habari, si ndio? Pigie Yesu makofi. Imeandikwa kwenye kitabu cha pili cha Wafalme ile sura ya 4. Kitabu cha pili cha Wafalme ile sura ya 4. Nataka tu nikuonyeshe hapo kuanzia ule mstari wa 8. Tuanze mstari wa 8. Hata ikawa siku moja Elisha alikwenda Shunemu, na huko kulikuwa na mwanamke mmoja mwenye cheo, naye akamshurutisha aje ale chakula. Ikawa kila alipopita njia ile huingia kula chakula. Yule mwanamke akamwambia mumewe, tazama, mimi naona ya kuwa mtu huyu apitaye kwetu mara kwa mara ni mtu mtakatifu wa Mungu, na kuomba tumfanyie chumba kidogo ukutani, na ndani yake tumwekee kitanda na meza na kiti na kinara cha taa, na itakuwa atujiapo ataingia humo. Sasa mstari wa 11, sikiliza hii story inaendelea vizuri. Ikawa siku moja akafika huko, akaingia katika chumba kile akalala. Huyu Elisha akalala. Akamwambia Gehazi, sasa wakati wamelala, akamwambia Gehazi mtumishi wake, muite yule Mshunami. Sasa sijui ilikuwa ni asubuhi yake, sijui. Naye alipokwisha kuitwa akasimama mbele yake, akamwambia, Elisha anamwambia yule mwanamke Mshunami, akamwambia, sema naye sasa, tazama wewe umetutunza sana namna hii, utendewe nini basi? Je, uombewe neno kwa mfalme au kwa amri ya jeshi? Yule mwanamke akajibu, mimi ninakaa katika watu wangu mwenyewe. Mstari wa 14 akasema, basi utendewe nini? Sikiliza. Elisha alimuuliza yule mwanamke, akamwambia, we mama, umetufanyia ukarimu, tuambie unataka tukuombee kitu gani? Unataka ufanyiwe nini? Yule mwanamke akasema, unataka tukuombee nini? Tukusemee kwa mfalme au tukufanyie nini? Yule mwanamke akasema, hapana, yani mimi nakaa tu mwenyewe, nina amani, yani mimi sina shida. Mimi sina wenzetu wanasemaga ndio shida. Si ni sawa?
Akasema hamna shida yoyote, mimi niko vizuri. Gehazi mtumishi wa Elisha akasema, Bwana sikiliza nikwambie, huyu hana mtoto. Mstari wa 14 akasema, basi utendewe nini? Gehazi akajibu akasema, hakika hana mwana na mumewe ni mzee. Bwana asifiwe. Huyu mwanamke alikuwa amelichukua hili tatizo la utasa kama sehemu ya maisha yake, kwa sababu amekaa muda mrefu kwenye ndoa, amekaa muda mrefu na mume wake, hawajapata mtoto, mpaka mume wake ameshazeeka na yeye yawezekana amezeeka, amekata tamaa, ameona maisha yake yamekuwa hivyo hivyo, maisha yao yamekuwa yakuwa bila na mtoto, wamekaa bila mtoto. Amechukua kama sehemu ya maisha yake. Kuna watu wengine wamepita kwenye matatizo sugu, matatizo magumu, wamekutana na shida ngumu kwenye maisha yao, na kwa sababu zile shida zimekaa muda mrefu kwenye maisha yao, wamezifanya kuwa sehemu ya maisha yao. Kuna watu wengine wakaulizwa na shida gani, anakwambia mimi sina shida yoyote, lakini kiuhalisia kuna shida ipo ndani yake. Kwa nini anasema hana shida? Anasema hana shida kwa sababu ile shida ameifanya kuwa sehemu ya maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikuhakikishie jioni ya leo ya kwamba yale yaliyoshindikana kwenye maisha yako Bwana atakwenda kuyageuza yakawezekane katika jina la Yesu aliye hai. Yale uliyohangaika nayo miaka mingi, yale yaliyokung'ang'ania miaka mingi, yale ambayo umeona ni sehemu ya maisha yako, nataka nikuhakikishie Bwana yupo, atafanya, atageuza, hayatakuwa sehemu ya maisha yako katika jina la Yesu aliye hai. Hata kama hauamini, si unisaidie kusema amina. Wengine wananishangaa tu. Kila mmoja, au ndio unatafakari la kwako? Unatafakari mzigo wako. Haleluya. Natafakari mzigo wako. Kila mmoja na mzigo wa kwake. Naongea namna hii, kuna mwingine anaanza kusema, yani lile limenishikilia. Lile. Ana nalijua tatizo lake. Limekuwa sugu, limemng'ang'ania, halitaki kumwachia. Haleluya. Bwana asifiwe. Yesu yupo kutupigania. Yesu yupo kutufungua katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kuna wengine matatizo wameona ndiyo maisha, lakini sio kweli. Bwana Yesu asifiwe. Na sikiliza nikwambie, kuna siri ya ajabu kwa huyu mwanamke Mshunami, kwa sababu alipomuona Elisha akagundua huyu ni mtu wa Mungu, lazima tutengeneze mazingira ya ukarimu kwake. Na alipotengeneza mazingira ya ukarimu, ngoja nikuonyeshe kitu hapo. Hakuna kitu utafanya kwa sababu ya Mungu halafu Mungu akanyamaza juu ya maisha yako. Tafsiri yake, huyu mwanamke alipofanya kwa ajili ya mtumishi wa Mungu, Mungu akaachilia ufunuo kwa watumishi wake kwamba fulani ana tatizo fulani. Mimi sijui kilichomfanya Elisha akamng'ang'ania yule mwanamke. Hebu tueleze una shida gani? Hebu tueleze unataka ufanyiwe nini? Ni kitu gani kilikuwa kinamsukuma Elisha? Alafu angalia ufunuo ukaingia kwa Gehazi. Gehazi akapokea ufunuo. Gehazi mtumishi wa Elisha akapokea ufunuo akasema, Bwana nisikilize, huyu mama hana mtoto na mume wake ameshafanya nini? Ameshazeeka. Unapokubali kujitoa kwa ajili ya kumtumikia Bwana, kwa ajili ya watumishi wa Mungu, Mungu anaachilia ufunuo. Mungu anaachilia ufunuo ndani yao wa kujua yale matatizo sugu yaliyokaa kwenye maisha yako, ambayo umejua hayana majibu ndani yako, ambayo unaona hayana majibu. Mungu anaachilia ufunuo, halafu majibu yanatokea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kwenye Injili ya Yohana, nataka watu uchangamke basi, changamka basi, imani yako, inua imani yako kwa Bwana. Amen.
Nataka tumalizie hapo tuingie kuomba. Nataka tumalizie hapo tuingie kuomba. Nataka nikupe mfano mmoja wa mwisho halafu tuombe. Halafu tuombe. Kwenye Injili ya Yohana sura ya 5 nitaanza na ule mstari wa kwanza. Alafu nitaishia mstari ule wa 9. Baada ya hayo palikuwa na sikukuu ya Wayahudi, naye Yesu akakwea kwenda Yerusalemu. Na huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo pana birika iitwayo kwa Kiebrania Bethzatha, nayo ina matao matano. Ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala, vipofu, viwete, nao waliopooza, wakingoja maji yachemke. Kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka akaingia katika ile birika akayatibua maji. Basi yeye aliyeingia wa kwanza baada ya maji kutibuliwa akapona ugonjwa wote uliokuwa umempata. Na hapa palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi kwa miaka 38. Mstari wa 6. Yesu alipomuona huyu amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima? Yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu. Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende. Mara yule mtu akawa mzima, akajitwika godoro lake akaenda. Nayo ilikuwa ni Sabato siku hiyo. Sikiliza hizi habari. Kulikuwa na mahali ambapo pameandaliwa. Leo hii naweza nikatumia mfano, pamewekwa mapipa yako pale, mapipa. Alafu kulikuwa na wagonjwa wako pale wamelazwa wengi, vipofu, waliopooza, wenye matatizo ya aina nyingi wamelazwa pale. Alafu alikuwa malaika anashuka, akishuka anakuja na yatibua yale maji. Alafu yule atakayekuwa wa kwanza kuingia kwenye yale maji ndiye anayepokea uponyaji. Sasa huyu bwana alikuwa hawezi, maana yake Biblia inaposema alikuwa hawezi, tafsiri yake alikuwa hawezi hata kusimama. Maana yake alikuwa ni mtu ambaye yuko hoi sana. Maandiko yanasema huyu bwana alikuwa ameteseka kwa miaka 38. Tafsiri yake hakuwa hata na mtu wa kumuuguza. Ndicho kinachomaanisha. Kwa sababu kama angekuwa ana mtu anayemuuguza, ungefika wakati maji yanapotibuliwa angewekwa kwenye birika na yeye akapona. Maana yake alikuwa hana mtu anayeweza kumwangalia. Akasema sasa maji yametibuliwa, ingia. Amuinue pale alipokuwa amelala, amweke kwenye lile birika ambamo malaika ameyatibua yale maji ili na yeye apone. Kwa hiyo wale ambao walikuwa wanaweza kusimama wao kama wao wakaingia, ndio waliopona. Na wale waliokuwa na wauguzi, ukifika wakati sasa maji yameshatibuliwa, malaika ameshuka ameshatibua maji, anachukua mgonjwa wake anamweka, anapokea uponyaji. Huyu hakuwa na mtu wa kumfanyia namna hiyo, na amekaa miaka mingi, miaka 38 ni mgonjwa. Kuna wengine wana matatizo wamekaa nayo tangu kuzaliwa kwao. Wewe una tatizo lina miaka 2, wewe una tatizo lina miaka 3. Kuna mwenzako aliwahi kukaa hajiwezi miaka 38. Wewe unaugua una miezi, mwenzako alimaliza miaka. Siku moja ilikuwa ni siku ya Sabato, siku ya kusali. Yesu akatembelea kwenye yale maeneo. Alipofika cha kwanza akakutana na huyo mgonjwa. Akamwangalia, akamuuliza, unataka kuwa mzima?
Akaanza kujieleza. Akasema, Bwana, mimi unavyoniona hivi na siku nyingi ni mgonjwa, niko hapa siwezi hata kufanya chochote. Malaika akishuka kuyatibua haya maji, mimi huwa siwezi kuingia. Wenzangu ambao wana watu wanaowauguza huwa wanawapeleka kule. Bwana, nisikilize nikwambie, kuna wakati fulani unaweza ukaugua ukakosa hata mtu akuja kukutazama. Kuna wakati fulani unaweza ukapita kwenye changamoto, ukawa na matatizo, ukawa na tatizo sugu ambalo kiasi kwamba hakuna hata mtu anayekutia moyo kwenye tatizo lako. Hakuna hata anayekutazama. Kuna wengine wana ndugu zao, ukiugua watakupeleka Aga Khan, watakupeleka wapi? Watakupeleka Muhimbili, utauguzwa kwa namna yoyote ile. Huyu bwana hakuwa hata na mtu wa kumsaidia. Pona pona yake ilikuwa baada ya Yesu kuja. Kwa hiyo unamhitaji Yesu aje kwenye maisha yako. Kuna matatizo mengine hakuna mtu atakaye kusaidia. Hakuna mzazi atakaye kusaidia. Hakuna rafiki atakaye kusaidia. Hakuna ndugu atakaye kusaidia. Unamhitaji Yesu aje kwenye maisha yako, ndiye atakaye kusaidia. Yesu peke yake ndiye ambaye anaweza kukutoa. Kama Yesu aliweza kumwambia huyu bwana aliyeteseka kwa kuugua miaka 38, akamwambia jitwishe godoro lako uende, uwe mzima kuanzia leo, na akapokea uponyaji. Hata tatizo lako Yesu anaweza kuliondoa katika jina lake. Hata shida ulio nayo Yesu anaweza kuiondoa kwa jina lake. Ndiyo maana amepewa jina lipitalo majina yote. Ndiyo maana amepewa jina lenye nguvu. Ndiyo maana amepewa jina lenye mamlaka. Ndiyo maana anasema ombeni lolote kwa jina langu nami nitalifanya. Ukilitaja jina la Yesu kama ambavyo inatakiwa ulitaje, hata kama tatizo ni sugu, litaondoka kwa jina la Yesu aliye hai, litapisha. Anazungumza Yesu kwenye Injili ya Marko sura ya 11. Anasema lolote mliombalo mkiamini, mkiomba bila kuwa na mashaka ndani yenu, mkiuambia mlima huu ng'oka ukajitupe baharini, na ninyi msione mashaka ndani yenu, hilo neno litatokea kwenye maisha yenu. Hilo neno litakuwa sawasawa kwenye maisha yenu. Kasome hizo habari. Injili ya Marko sura ya 11 mstari wa 12 mpaka wa 14. Utashangaa maneno ya Yesu. Na ule mstari wa 20 mpaka wa 24. Utashangaa maneno ya Yesu. Bwana asifiwe. Yesu aliwaambia wanafunzi wake. Ngoja niangalie. 11 mstari wa, ngoja nisome mstari wa 12 mpaka wa 14. Hata asubuhi yake alipotoka Bethania aliona njaa, akaona kwa mbali mtini wenye majani, akaenda ili labda aone kitu juu yake. Na alipoufikiria hakuona kitu ila majani, maana si wakati wa tini. Akajibu akauambia, tangu leo hata milele mtu asile matunda kwako. Wanafunzi wake wakasikia. Huyu ni Yesu ameondoka mahali anaenda mahali kwenye huduma, anafika njiani anasikia njaa, anauona mtini kwa mbali, anaenda atafute matunda, hakuona matunda, akauambia mtini, akaujibu mtini, tangu leo mtu asile matunda juu yako. Hayo maneno wanafunzi waliyasikiliza vizuri. Mstari sasa wa 20. Na asubuhi walipokuwa wakipita waliuona ule mtini. Manake baada ya kwenda kule, alipomaliza huduma, kesho yake asubuhi wanapita ile njia. Asubuhi walipokuwa wakipita waliuona ule mtini umenyauka toka shinani. Petro akakumbuka habari yake, akamwambia, Rabi, tazama mtini ulioulani umenyauka. Sasa mstari wa 22, Yesu akajibu akamwambia, mwaminini Mungu. Kiufupi tu, mwaminini Mungu. Alafu akaendelea haya maneno akasema hivi, mstari wa 23, amini nawaambia, yeyote atakayeuambia mlima huu ng'oka ukatupe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba hayo ayasemayo yametukiwa, yatakuwa ya kwake. Yeyote atakayeuambia mlima ng'oka ukatupe baharini, Na yeye asione shaka ndani yake, akaamini tu hayo maneno aliyoyasema yatatokea halisia, maana yake yatafanyika kweli, yatakuwa ya kwake. Unajua mlima ni nini? Yesu hakuwa anamaanisha milima hii mnayoiangalia, miinuko hiyo, hakuwa anamaanisha hiyo. Hiyo ilikuwa ni lugha ya picha. Kwenye mlima kuna nini? Kwenye mlima kuna mawe, kwenye mlima kuna miti, kwenye milima kuna wanyama wakali pia. Maana yake alikuwa anamaanisha lile tatizo unaloliona ni refu, lile tatizo unaloliona ni kubwa, ndani yake lina magumu, ndani yake lina shida, ndani yake lina adha zote. Hilo tatizo ukiliambia tu kwa maneno, ukaliambia ewe ugonjwa ondoka kwenye maisha yangu, ewe utasa ondoka kwenye maisha yangu, ewe ulemavu ondoka kwenye maisha yangu, ewe roho wa kichaa ondoka kwenye maisha yangu. Halafu usiogope moyoni mwako, usiwe na hofu ndani yako. Anasema lile neno litatokea kweli. Halafu akamalizia mstari wa 24 anasema, kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa ya kwenu. Leo tunashughulikia yale ambayo ni sugu, yale yaliyoshindikana kwenye maisha yako, leo lazima yang'oke kwa jina la Yesu. Ile milima ambayo imesimama mbele yako, imesimama inakuzuia usipige hatua, inakuzuia usitajirike, inakuzuia usiwe na amani, inakuzuia usiwe na furaha, leo lazima ibomoke, leo lazima tuing'oe kwa jina la Yesu aliye hai. Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Jesus.